Of Uasin Gishu, who was never married in his lifetime, finally bid bachelorhood goodbye, making his vow to the love of his life, who was a 40-year-old Alice Chemeli at St. Mark's Soy B Catholic Church. The two exchanged their promises in a ceremony that wowed a village. Elvis Kosgei with a unique love story.
99-year-old Joan Arap Butuuk and the love of his life, Alice Chemeli, are looking forward to cementing their relationship that they say is God sent. Mzee Butuuk, never been married before, was born in 1924. He's a happy man, enjoying the company of his 40-year-old wife.
Nilienda jondoni miaka 14, 43 ndio mimi iko jondoni, 44 ndio nitoka jondoni. Nilikuwa nakaanga sana, ndio nikatangatanga kwa kasini mpaka wa ndugu zangu yote naoa na mimi nachelewa kuchelewa, nikakaa tu mpaka mimi nakuja nje hii. Iko mama moja naitwa Tabase, ndio alitafutia mimi mama hii, nikafurahia yeye. Yeye kukuja bana kataa, anasema hii kitu inashakwisha, mimi naweza ingia kwake. Tunaishi na yeye mpaka ndio wewe naona.
Nampenda sana, nampenda sana kwa sababu yeye ana maneno mingi kama vijana. Najua vijana wanatesa tesa watu, mara analewa anakuja anakupiga, mara hata anakusali. Hata mwenye nilizaa naye watoto nilizaa, lakini hakuna chenye alinisaidia. Lakini naona huyu mzee amepiga hatua mbali, ananisaidia, ananisaidia kabisa kwa watoto, kulipa school fees, tunasaidiana.
The idea of two is better than one, deciding to getting married many years after he became an eligible bachelor. At the wedding, the bride wore a long white gown while the groom donned a new suit and tie.
Kwa Kiswahili yeye hapana sumbuanga mimi na kelele. Kuongea tunaongea polepole.
Kitu ambaye ilinifurahisha kwa huyu mzee, nilikuwa niko peke yangu, mwenye nilizaa watoto naye alikuwa amenikataa. Nilikuwa nasukuma tu maisha peke yangu. Hata nilikuwa naelekea kwenda kujenga mahali nilikuwa nimenunua, lakini kitu ikaniambia kaa. Nikakaa kweli kidogo kidogo, huyu mzee akaingia, nikasema sasa maneno ya kujenga itakaa, wacha niende nione huyu mzee, labda ni Mungu wangu.
The bride, Alice Chemeli, was elated to have a husband who will help her look after her children from her previous relationship.
Tunapendana na yeye maisha na maisha.
Namuita Baba Chepkemboi, sweetheart, darling, na ndio apate furaha. Asione sawasawa nimemweka kando sana. Akae kama baba watoto.
The happy newlyweds were joined in a civil union after dating for some time, but they were never married in the church.
Maisha yetu ni salama tu, hakuna kama ilikuwa iko kombo kombo, mimi iko kweli singekwisha kitambo, lakini mama hii alisaidia mimi kabisa.
Mimi sikuona maneno ya mali, niliona tu nikae kama wamama wengine, niitwe bibi ya mtu. Sikutaka maneno ya mali. Nilifurahia tu nikae kama wamama wengine, nisichokoswe chokoswe na wanaume wa wengine.
Neighbors who attended their wedding attributed their relationship to honesty and hard work from both parties. According to neighbors here, the newlyweds surmounted major challenges before they got married.
Kwa raha na shida tutaishi pamoja, hata kama kuna nini tutaishi pamoja na yeye. Sitamwacha.
Nikamweleza huyu Alice, hii ni baraka kwa sababu umepata mume.
Wenye wamezaa watoto nyumbani. Vumilia, utapata mzee. Utapata mzee in future.
Wakati nilijua Agui alikuwa tu ni mtu useless, yaani hata hatukutarajia Agui atakaa mpaka saizi, kwa sababu hakukuwa na wakumshughulikia sana vile huyu mama alimshughulikia.
We truly can't help with whom we fall in love. Love doesn't care if someone is older or younger, because they say When it comes to love, age is just but a number. Elvis Kosgei, KTN News, Tuya Bay area, Soi, in the county of Uasin Gishu.
Well, and she says she calls her husband darling, sweetheart, and all those endearments. It's love. Kenya's fertility rate now stands at 3.4 children per woman compared to the previous 4.9%, according 4.9 children rather. According to the newly launched Kenya Demographic Health Survey report of 2022, a document that highlights development and socio-demographic indicators, the report attributes the decline to an increase in the contraceptives prevalent rate, also defined as the uptake of contraceptives among women of reproductive age using any method of contraception. The report also indicates that Kenya has made tremendous progress in ensuring child survival by cutting back under 5 mortality. Here's our health and science reporter, Gloria Milimu, with that report.